Ni Haji Manara anatamani kurudi kwa RUSHAYNAH, na unahisi kwa nini RUSHAYNAH rais kurudi kwa Haji Manara? Manara anacho kitu gani cha ndani ambacho pengine kinafanya wanawake pia waendelee kuvumilia kwa Haji Manara?
Kwanza ninavyohisi kitu cha kwanza kile kirushaina si mixer kile, damu imechanganya pale.
Niko naye hapa mama, shikamoo.
Marahaba.
Uko poa?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Pole kwa changamoto ya kuumwa by the way.
Yani we, siku hizi nikishikwa nashikika kweli. Kuna hichi kivirus kimeingia, yani mtu unaumwa hujielewi. Unatamani umuhadithie mwenzio unaumwaje, lakini huwezi. Inaumiza sana, yani unaishiwa nguvu, unajisikia mara unataka kutapika kama dalili za mimba si mimba, yani matatizo kweli kabisa. Mpaka mimi nikajiuliza, hivi mimi au nina mimba ya utu uzima?
Wewe ongeza tokeage?
Ndio, siku hizi sikuna bahati Mwenyezi Mungu anazieka za, yani kama vile za ziada. Mwenyezi Mungu katoa sasa hivi baraka za ziada, watu wazima wengi wanazaa.
Package mpya hii.
Nakwambia sana sana. Nikajiwaza nikasema, Mama Love Kungwi mie saizi kama ninazaa haya watoto wangu nawaambia nini? Nawaletea ndugu yao saizi na utu uzima huu kweli? Nishakuwa bibi saizi mimi. Nilikuwa namuomba Mungu kweli.
Kumbe kudhalilika.
Kudhalilika, lakini wengi wangefurahia hivyo. Wangeona Mama Love Kungwi ana mimba bibi.
Ila wangekuchamba.
Wangejichamba wenyewe kwa sababu pengine wao ndo mafuko washali ya chipsi. Wamefungia chipsi, fuko za uzazi hawazai tena.
Unahisi ungepata mtoto kwa umri huu, maneno matatu ambayo watu wangekuwa wanazungumza, unahisi ni maneno yapi?
Yani yule bibi shangingi kweli kaenda kupata mimba utu uzimani. Na atazaje? Sijui mtoto atatokea mdomoni, sijui atatokea saa hizi. Anatafuta kifo yule. Yule bibi sijui nani hasa alomwambia kabebe mimba saa hizi. Shangingi mkubwa asiyokuwa na adabu. Bibi mtu mzima, angekuwa mamangu ishamuua mimi. Hayo ndo nakwambia. Lakini hawajui riziki bwana inapatikana kuanzia utoto mpaka utu uzima. Mwenyezi Mungu hajaweka mipaka ya riziki. Inawezekana anayesema hivyo yeye ndio hivyo. Mayai kashalia chipsi, ndio hivyo tena.
Unahisi kwa nini Haji Manara anatamani kurudi kwa RUSHAYNAH, na unahisi kwa nini RUSHAYNAH rais kurudi kwa Haji Manara? Manara anacho kitu gani cha ndani ambacho pengine kinafanya wanawake pia waendelee kuvumilia kwa Haji Manara?
Kwanza ninavyohisi kitu cha kwanza kile kirushaina si mixer kile, damu imechanganya pale. Kwa hiyo kuna kikaladi kaladi vile kinapendeza pendeza, yani kimekaa vizuri vizuri. Pengine hicho kitu ambacho anaona labda nilivyokaa naye sikukaa naye vizuri sana. Kwa hiyo nataka nirudishe majeshi sasa hivi, nimtakatishe, nimweke vizuri, apendeze zaidi, awe yule wa kiwango kabisa, sio yule ambaye mbuzi kakata kamba.
Inawezekana Manara iko vizuri kwenye mambo yetu yale.
Hayuko vizuri. Hayuko vizuri.
Hizo kodi umezitoa wapi kama Manara yuko vizuri?
Bwana, mtu ambaye yuko vizuri, ukiwaona wanaume ana maneno mengi sana, jua hayuko vizuri.
Kwa kwenye mambo yetu inawezekana hayuko vizuri Manara.
Hayupo, hayupo.
Au mpe anili yako
Nakwambia hayupo. Turboman inamuhusu. Yaani Turboman inamuhusu kabisa. Kwenye Turboman, yani hapo hapingi hata siku moja. Ajaribu tu moja. Atasema Mama Love Kungwi wewe kiboko ya makungwi. Na ni kusema ukweli tu, watoto wangu wazuri. Ukiona mwanamume ana maneno mengi, yani mengi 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 sana, ujue Turboman inamuhusu hichi kitu cha kiwango, kwa sababu maneno yao yako hapa, hayako huko. Huko hayapo, yako hapa. Kwa hiyo ukiona mwanamume ana maneno mengi sana, mwambie Mama Love Kungwi ile superwoman mwenyewe kabisa, ujua viwango, anakuhusu, akupatie Turboman. Watoto wangu wazuri wale wa kiume ambao nguvu zenu kila siku nasema za kupepea.
mpaka wapulize.
Mpaka hata ukimpuliza hafai. Hafai kwa, unaambiwa kwa kuchovya wala kwa kuweka mkavu mkavu hafai, lakini kwa Turboman anafaa. Kuna wanaume mimi huwa wananipigia kelele kwenye simu yangu, anatuma voice, oh Mama Love Kungwi, hiyo Turboman yako kidude kimoja tu hichi. Nikaambia kidude kimoja kwani wewe kwako maumbile yako yako mangapi? Oh moja. Nikaambia sasa basi kama moja basi na hii inafaa unywe moja. Kwani kuna wenye mizigo miwili? Nikaambia Mimi sijasema hivyo. Mimi nimesema kama mzigo wako mmoja unafaa kunywa hii moja, na hii unaiona ndogo. Hii sio ndogo hii. Yaani mambo yake mazito, unaweza kwenda miezi mitatu we bado una nguvu yako vizuri tu. Lakini niseme kitu kwa yule mwanamume ambaye anazo nguvu lakini hazifiki mwisho, hii inamhusu. Lakini kwa yule ambaye hana nguvu kabisa, nguvu za kiume plus we inakuhusu. Lakini kwa yule mzigo wake pia mdogo, na big machine, watoto wangu wazuri wanaipigia kelele hiyo. Yani kila mara, oh Mama Love Kungwi, we big machine, big machine inafanya kazi tena, mambo kwa ushahidi. Mambo kwa ushahidi.
Kuna feedback zilikuja.
Feedback zinakuja nyingi, wanasema watoto wangu wazuri, Mama Love Kungwi wewe sio kungwi tu, wewe tabibu. Umeona wewe watoto wangu wazuri, hii nini? Big machine. Hii big machine kwa wale watoto wangu wazuri ambao mna vidole vya mwisho. Kidole cha mwisho kichembamba kimekonda, lakini pia mke anakudhalilisha kila siku, anakuambia oh, mume wangu hauko vizuri, hauko vizuri. Yani ukiambiwa hauko vizuri na wewe unazidi, unaporomoka tu, unaporomoka. Kwa hakika sisi wanawake tunatakiwa tuwape afya ya akili waume zetu. Hata kama mume ana kidole cha mwisho, wewe unamwambia hichi hichi mume wangu kinanitosha, lakini wewe ndio kwanza kantangaze, unamtangaza mumeo, oh mume wangu mie ana hichi ana kile, ana hichi ana kile. Sasa suluhisho, Mama Love Kungwi ile Superwoman, nimekuleteeni kitu kizuri, big machine, watoto wangu wazuri wa kike. Kama mumeo ndo mzigo wake mwembamba mdogo, sio mnene, hii inakwenda saizi unaotaka wewe. Kipimo ni wewe mwenyewe, unasema nataka mpaka avalishwe pete au yani wewe kipimo cha kwako wewe. Mtoto wangu mzuri wa kike, umenielewa, big machine. Lakini Turboman, Turboman bwana, mtoto wangu mzuri wa kike, kama mumeo hana nguvu vizuri, njoo kwa Mama Love Kungwi ile Superwoman. Hii haijawahi kurogwa hii. Tena hakuna hata shetani hapa. Hii anakunywa kichupa kimoja, mtoto wangu mzuri we. Yaani utakavyoshereheka nakwambia siku ya pili utacheka cheka, utakwenda kazini, unafanya kazi kwa furaha. Kwanza mumeo akinywa hii, wewe hata stress inakuondoka, mtoto wangu mzuri wa kike. Najua watoto wangu wazuri wengi mna stress kwa sababu hamuwekwi vizuri, waume zenu hawana rojo. Yani hivyo Mama Love Kungwi ndio nishasema na sifuti. Maneno nini? Turboman. Turboman inawahusu watoto wangu wazuri wa kike, wale watoto wangu wazuri wa Qatar, wa Omani, wa Yemen, wa wapi, mnaonipigia simu mzigo huu hapa tena, hii new plus plus. Ndio hivyo, ndio maana yake.
Okay, sawa, so tumia big machine kama unataka kuongeza unene na urefu.
Unene mwingine unakuta maumbile yake toka mdogo hakufanyiwa service yoyote na wazazi wake. Sisi tukizaa tunawakanda watoto wetu kwa mafuta maalum, unawakanda, mzigo unakuwa mzuri hasa.
Kwa mafuta yapo kwenye big machine.
Sasa si ndio hayo ndio nataka kuelezee. Mtoto mbona una haraka we?
Ah, sawa.
Sasa mimi Mama Love Kungwi nikaona haya mambo bwana ya utotoni, hata mtu akiwa mtu mzima bado anajikanda mwenyewe. Kwa hiyo ndo nikaona nikaileta nini?
Big machine.
Big machine. Yaani big machine, yule ambaye hajui maana big machine asome alafu a translate hii manake nini. Yaani kitu kizuri sana. Na bwana, heshima mwanamme awe na muhogo mzuri.
Okay, sawa. So mama, tuamie hapo kwa Haji Manara. Manara alizimia nakumbuka Dubai kwa sababu ya Rushaynah. This time vipi huyo mzee hatutomzika kweli?
Mtoto gaidi yule. Mtoto gaidi mpaka alimzimisha.
Dubai yule tena.
Hata sijui alimpa kwa viwango gani. Alikuwa
Ah, kumbe yule alikuwa mahaba.
wewe unafanya mchezo, yule mtoto wa 2000 yule, au sio wa 2000?
Rushaynah 2000 hivi ni 2000.
Chura anarukaruka. Mtoto wa 2000 yule anajielewa. Pengine mahaba kampa mazito mpaka akamzimisha. Unajua kuna watu wanazimia katikati. Yaani wao zile hamu zikizidi mpaka mtu anazimia. Na mwanangu nakwambia kweli, kuna wanaume ambao wanazimia katikati ya tendo la ndoa. Unasema nshaua. Mama mi nshaua. Unajiuliza ushaua. Kumbe mwenzako anazimuka. Akizimuka mchezo umekwenda.
Kwa Manara naye iko hivyo.
Mi sitaki.
Astaghfirullah. Okay, sawa, fine. Unashauri nini katika mahusiano yao wawili?
Mi hapo msinitafute muhali, sitaki.
Unashauri nini Manara na Rushaynah?
Mi sitaki, nisema msinitafute muhali, sitaki. Hapo cha kuwashauri sina. Sina, waendelee tu walikoanzia basi.
Sina kwa kweli.
Sawa. Mama, kuna kitu ambacho kinaendelea katika mtandao wa kijamii. Umeona hali ya Wastara jinsi alivyo?
Ndiyo nimeona, lakini Mungu akipenda nataka niende nikamuone Wastara. Kwa sababu Wastara usinikatae, mimi sio msanii. Mimi sio msanii, nitakuja kukuona. Yaani nilieka muda mrefu sana, nikasema nipate time kwanza. Nilikuwa safarini, nilikuwa Nairobi. Na kule siku niliofika nikwambieni watoto wangu wazuri, amani nzuri sana, msichezee amani. Mimi ndo nilifika karibu na State House, nilikuwa ubalozi wa Ethiopia, ndo nilikokuwa. Sasa yale matukio yote ndo yalikuwa pale, kwa sababu State House ndo karibu na pale pale. Yaani nilikuwa naona natamani niruke nifike kwetu Tanzania. Kile kitu ambacho helikopta naziona hizo hapo chini nje. Yaani kila kitu nakiona, yale mabomu nimeyasikia live kabisa. Na usiku tukapata ujasiri wa kutoka. Tulivyotoka usiku, barabara nzima imeenea matofali. Barabara yote matofali matupu. Yaani wamechoma choma jamani, watoto wangu wazuri, amani kitu kizuri kitamu sana. Haya, niambie vile walivyofanya nchi yao, kwanza wanaiharibu. Nairobi mji mzuri, lakini umekuwa mchafu mchafu, yani kumekuwa kuchafu, hakueleweki. Lakini pia hapo hapo unakuta yani mtu unaacha kazi kweli, unaenda kufanya mambo kama yale, wenzenu wanakufa. Kuna faida gani ya kufanya hivyo vitu? Hakuna. Ndio maana narudi tena kwenu watoto wangu wazuri, tunaenda kwenye uchaguzi, lakini amani ya nchi yetu na sisi wenyewe kitu kizuri sana.
Sawa. Mungu atatuongoza. Johari nilifanya naye mahojiano by the way. Akasema mtu akifariki hakuna anayefahamu nani anaenda kumzika. Hii ni baada ya Wastara kusema hataki wasanii wenzake kwa sababu wamekuwa kama hawashirikiani katika hali yake.
Ndio.
Of course. Johari alikosea kumwambia kwamba usiseme hivyo kwa sababu watu wakifa haujui nani atakaye kuzika.
Kusema kuwa akifa wenzie wasiende kumzika sio kitu kizuri, kwa sababu yeye binadamu. Mwenyezi Mungu Bwana anaweza akamuweka yule mpaka miaka 80 na kitu. Mungu afundishwe. Anaweza akamuweka miaka yote na akatamani wale wenzie ambao wamekuwa nao warudi tena. Kwa hiyo daima tusipende kutamka vitu vibaya kwenye vinywa vyetu, hasa kwa sisi tukiumwa. Unajua kuumwa ni ibada. Hajui sasa hivi, atakuja kujua baadaye. Kuumwa ni ibada, japokuwa wengi hatupendi kuumwa, lakini kama hujaumwa Mwenyezi Mungu hajakukumbuka. Wewe angalia wale ambao wapo vitandani, muonee choyo mgonjwa ambaye yuko kitandani kalala miaka miaka dahari. Mwenyezi Mungu kuna vitu anampunguzia yule, anamfanyia hesabu yake inakuwa nyepesi.
Kwa unaweza ukaumwa ukasimama na ibada ukajikuta unaondoka msafi kabisa.
Unajua kama mja yule wa kutamka mambo ya dini, yaani kwenye dini iko kwenye moyo wako, iko kwenye imani, hata ukiumwa bado unamtaja Mwenyezi Mungu. Nakwambia kweli. Lakini kama we msahaulifu, umepotea, huwezi kumtaja, ndio pale unapata adhabu, unaumwa kwa adhabu. Lakini kuumwa kwa vizuri ni vile kwanza unakuwa kila mara mtu akikuuliza vipi hali yako, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza jambo la kuumwa sio jambo ambalo la kutangaza. Inapobidi tu ndo unasema jamani naumwa, wache watu waone wenyewe unaumwa. Kwa hiyo lakini pia yeye imefika muda amesema kama anaumwa, kwa hiyo hatuna budi kumchangia. Tumchangie tu, kwa sababu tulikuwa tunamuona alivyokuwa na mumewe, amepata tabu, mume kafa, ye mwenyewe imemtokea hayo, mpaka nimeona mtoto wake ametoa klipu, maskini mtoto, inatia huruma kusema kweli. Tujitahidini tumchangie. Tumsaidie sana kwa hali na mali.
Wewe utaanza kuchanga ama ushachanga tayari?
Mimi inshallah nataka niende hasa kwake. Kawaida mimi huwa nafanya vitu vyangu kwa siri siri. Kwa hiyo hata nikienda sitaki hata mtangazaji, nakwenda tu nikamuone, kwa sababu na namba yake tayari nilishamuomba mwenyewe muda tu.
Wito kwa wasanii kuona mpaka mwenzao vile na inafika mahala ile anatamani kutokuzikwa, unawaambia nini wasanii?
Wito wangu wawe na umoja, na sio umoja ule wa huyu alikuwa nacho amenisaidia nitamsaidia, huyu hana hajanisaidia. Yaani tusichague sehemu, usichague sehemu ya kusaidia. Na ndio vizuri sasa, ukiwa mchaguaji wa sehemu ya kusaidia unakuwa sio msaidizi.
Sawa. Nataka tuingie hii.